Na amani zimfikie kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa na maswahabaze kwa ujumla. Kila wakati bwana, panapofika majambo ya namna hii, basi wenzangu, ndugu zangu hawa wananitia tabu. Lakini kaka Mwinyi nikubali tu kwamba amenisimamisha kwa dharura, maanake mimi sikuwa haya mambo yataka maandalizi, wakati mwingine kuongea kwa maandalizi, na mimi sikufanya maandalizi ya kuongea, lakini kwa taufiki yao basi Mwenyezi Mungu atie taufiki niseme neno ambalo litasaidia hadhara hii. Niseme neno moja kwamba ndoa ndio imetukusanya hapa, na hapa tuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wana ndoa na kuna watu ambao hawana ndoa. Na nisikilize kwa uzuri, kina mama kidogo makelele makelele, niombe wote mnisikilize kwa dakika mbili tatu, huenda dakika 10 hizo zikawa nyingi kuzungumza ambazo nimepewa na ndugu yangu. Narudia tena kwa mara nyingine, hapa tulipo tuna watu wa aina mbili. Tuna watu ambao tumeoa na tuna watu ambao hawajaoa. Lakini ndoa sio jambo geni, kama vile kifo tu, sio kitu kigeni. Kile kinapotokea kinaleta matatizo kidogo, na huenda mazoea ya kutokufahamu mambo na wakati mwingine hayaeleweki. Lakini ndoa ni kitu cha kawaida, sio kitu kigeni. Isipokuwa sasa yale maarifa na elimu ya ndoa ndio watu wengi tumekosa, na ndio matatizo mengi unayoyaona, lawama nyingi ambazo ziko kwenye ndoa. Tatizo kubwa lililokuwepo kwenye mahusiano ni kwamba watu sio wageni wa ndoa, ila wamekosa elimu ya ndoa. Hawa wanawake wanataka kuolewa, lakini hawana elimu ya ndoa, hawamjui mwanaume. Na huyu mwanamume naye anataka kuoa, lakini hamjui mwanamke. Sasa wanapokutana watu wawili wasiofahamiana, hapo lazima kutatokea matatizo. Kama kuna kitu cha kuzingatiwa ni kila mmoja kumfahamu mwenza wake. Kila mtu akishamjua mwenzie tu, matatizo na migogoro kwenye ndoa huwezi kuiona, na ndoa hiyo itakuwa na amani. Nilisema vitu viwili tu, Allah namuomba aliwafikishe kufikisha vizuri kwenye ndoa. Vitu viwili mimi na ndio vikubwa sana, upendo na utiifu. Upendo na utiifu. Upendo anatakiwa awe nao nani na utiifu awe nao nani? Upendo anatakiwa awe nao mwanaume na upendo anatakiwa kuwa nao mwanamke. Utiifu anatakiwa awe nao nani? Mwanamke. Vitu viwili hivyo, kila mtu akitambua sekta yake hiyo, kwamba mwanamume awe na upendo, mwanamke awe na utiifu, hiyo ndoa inadumu na inakuwa ina kheri. Upendo nini maana yake? Mtu wote anapopenda kitu, tunasema upendo ni zaidi ya vile unavyovimiliki na wewe mwenyewe. Upendo ni zaidi ya vile unavyovimiliki na wewe mwenyewe, na ndio maana mtu akipenda kitu anapoteza vile alivyonavyo, lakini pia anaweza kutoka roho yake. Sema la ilaha illallah. Nakurudia tena, upendo ni zaidi ya vile unavyovimiliki na wewe mwenyewe. Mtu akipenda kitu anapoteza vile alivyokuwa navyo, vinakuwa havina maana, na yeye mwenyewe anakuwa hana maana. Kwa hiyo anaweza akatoka roho. Na mfano huu ni mfano mzuri kwamba hata unaona watu wakipenda mipira tu, kwamba mtu anapopenda mpira, hata kama hiyo mechi utamwambia iko Uingereza, maana yake kutoa nauli, kutoa pocket money, si nini, kwake kunakuwa sio nini, sio tabu. Lakini pia anatoa na muda wake, anatoa na muda wake, muda anakuwa nao kwenye kile mtu anachokipenda, muda anakuwa nao. Lakini pia timu yake ikifunga anaweza kurudishwa jeneza, kwamba kashapoteza mali na nini, lakini timu imefungwa, anaweza anakula chuma cha chuma, anakula yeye Israeli, analetwa jeneza. Na hiyo mifano mingi huwa inatokea, watu wengi sana kupigwa chuma, anazima vipi, sababu upendo. Kwa hiyo watu wengi hawajajua upendo madhara yake, kwamba upendo madhara yake ni kwamba ni kitu kikubwa upendo kuliko unavyovimiliki na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mtu anayependa kitu unamuona kwa vitu viwili tu. Mtu akipenda kitu, vitu viwili huwa vinapatikana. Anakitumikia kile kitu anachokipenda, pia anakipa muda. Mtu anapokuwa anapenda kitu, anakitumikia kile kitu anachokipenda, lakini pia anakipa muda. Sasa hivi matatizo tulionayo ni kama ifuatavyo. Wanaume wengi kwa kushindwa kulitambua hilo jambo, wenyewe wanataka wanawake wawatii, alafu pia wachome miogo wawalishe. Shika naeleweka hiyo sehemu. Na shejeje tuliza tena mvua bwana.
Sasa zile ulifanya kazi yako umetufaa hii paketa. Zinakula dakika zangu mvua. Naogopa kusema na watu hawajatulia. Tuna dakika zangu zimebaki chache Waislamu. Narudia tena hiyo sehemu, maana mvua ilikuwa imechanganya changanya mambo. Ni kwamba narudia tena vile vile kwenye ndoa vitu viwili ndio vitu vikubwa. Narudia tena kwa maana iliyoharibu haribu mambo. Kwenye ndoa vitu viwili ndio vitu vikubwa, upendo na utiifu. Utiifu awe nao mwanamke, upendo awe nao mwanaume. Sasa ajabu ya Rahmani leo wanaume wengi hapa tuliooa na ambao hawajaoa wanatafuta wanawake wenye kazi. Hawataki kuwa golikipa, kwamba usiwe golikipa, usiwe golikipa, yaani maana hataki majukumu yake. Halafu pamoja na kukataa yale majukumu yake, anataka mwanamke amfanyie utiifu, achome mihogo amlishe yeye, alafu amtii. Si umeelewa hapo wanaume? Hiyo imekaje, mnaionaje? Yaani mnataka wanawake wachome mihogo, walipe vumba, wawalishe, alafu wakufanyieni utiifu. Inawezekana kweli? Sema la ilaha illallah. Yaani hiyo sekta imekuwa ngumu sasa hivi. Mwanamke anapoolewa ni kama golikipa. Mungu anataka wanawake wakishaolewa wasitoke toke kama wanawake ambao hawana wanaume. Mfano wake, unaona golikipa anapokaa golini anacholewa mistari. Anacholewa nini? Anacholewa mistari kwamba mwisho hapa. Akizidi tu kipenga kinapigwa. Na anatakiwa sehemu yake akitoka tu pale sehemu yenye mchoro atakiwa kudaka, anatakiwa afanyeje? Acheze mpira. Akidaka faulo. Mchezaji ana mstari wa kucheza. Mchezaji ndio mwanaume. Yule golikipa unamwona ndio mwanamke pale. Mwanamke ukimruhusu akachome miogo, maana yake unamfanya asiwe na mipaka kuongea na watu. Asije akapigwa simu na muuza mihogo, alafu akaanza huyu nani? Huyo mpenzi wako sasa akuuliza huyu ndo ananuzia mihogo, kwani simsikilize?
Takbir.
Maana mnaruhusu wanawake wafanye kazi, mnakwepa majukumu, alafu mnaleta matatizo kwenye majumba, mnawasakama wale wakina mama wenyewe. Wanakuwa hawana amani kwa sababu kila saa anakuambia huyu ndo ninafanya naye biashara. Maana hawezi kuwa na mipaka, mfanya biashara hana mipaka, maana ushamruhusu kucheza. Mchezaji anaweza kucheza namba 2 lakini ukakuta namba 11. Refa apigi kipenga. Kwa sababu mchezaji anacheza uwanja mzima. Akumbuke tu kurudi kwenye namba yake kwamba mimi nacheza namba 2. Lakini akichukua mpira kiukia kifuani anaondoka nao mpaka golini, anafunga, anarudi, anapiga kipenga. Sio mnaeleweka hapo kidogo? Fanye kazi, maana yake sio kwamba tunataka wachezaji. Mchezaji hana formula maalumu, anacheza kokote kule, anakaba mchezaji wa aina yoyote yule, anamkaba tu yeye, hana kipenga. Sasa unapopigwa tikitaka ukapigwa tobo, ukapigwa chenga, usije ukasema huyu nani? Maana tunataka watusaidie. Sasa nyuma ya panzia kumbe tunasaidiwa na watu wengine. Hivi mimi nikikuuliza swali, inawezekana hata zile nguo za sare ambazo mwanamke kavaa hujanunua wewe, mpenzi wake kamnunulia. Wafikiri nachomekea hiyo? Hiyo nakupa live hiyo. Kwa sababu akikwambia wewe bwana nina shughuli ya jamaa yangu na kitambaa cha sare 15,000, mimi sitaki tamaa. Unafoka ana sasa hiyo anampa miogo sokoni ya kukanga asubuhi. Anampigia simu. Unajua bwana na shughuli ya rafiki yangu, nataka nini? Unataka nini? Ah, nataka sare. Shilingi ngapi? 15. Njoo chukua kwenye miogo, njoo chukua kwenye miogo. Anamwitia kwenye miogo. Hamuoni kwamba msumbufu. Kwa hiyo wewe mkeo anapendeza, lakini hujui anayempendezesha ni nani. Hiyo nawapa life. Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi tunakwepa nini? Tunakwepa majukumu yetu ya kulisha familia, tunaachia kina mama. Mwanamume yeyote anapotaka ndoa yake iharibike, ingie matatizo, akwepe majukumu yake. Wengi sisi tuliooa tunataka wanawake wafanye kazi, ambao hawajaoa sasa hizi wanataka wanawake lazima awe mwanamke ana nini?
Awe ana kazi. Alafu akishamuoa sasa haishi kwenye simu yake huyu nani huyu nani. Mwanamke akishafanya kazi usimuulize huyu nani. Sababu kashakuwa mchezaji, mtu yoyote yule anaamiliana naye kwa ajili ya shughuli zake anazozifanya. Hawezi kuwa tena na mipaka, hawezi kuwa tena na tahadidi. Usije ukamwambia fulani sitaki uongee naye, ndio anaotoa nazi. Na gengeni kwake anauza nini? Nazi. Sasa mimi ndio nauza nazi mwenyewe. Sasa ukiona simu yangu unafoka, nazi asije kuchukua genge utafanya nini? Na kitonge chako unataka kitoke gengeni? Hamuoni kama tunaanzisha ugomvi usio na sababu? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na kina mama pia nao vile vile, kama kuna tatizo sugu linasumbua ndani ya nyumba ni utiifu. Kina mama hawataki kufanya utiifu, lakini chanzo chake inaweza kuwa sisi wenyewe. Unajua mara nyingi yani sisi tunapokuwa tunalaumu ni ngumu sana kujua kwamba tatizo lile linatokana na wewe. Ungejua lile tatizo linatokana na wewe, ungetafuta namna kusoma, lakini kwa sababu umeshindwa kujua kwamba tatizo linatokana na wewe, unalaumu. Kwa mfano, wake zetu majumbani wamekuwa ni kama wafanyakazi. Maanake hata mtu ajabu ya Rahmani leo, hata mtu akiwa na uwezo mzuri hawezi kumwekea mke mfanyakazi. Sasa akiamka asubuhi, mwanamke anachoma vitumbua kwanza. Anaamka saa 9 za usiku. Wewe umelala ndani. Yeye anachoma vitumbua ili auzie watoto wale wanaokwenda shule au sambusa. Kwa hiyo anawahi kuamka. Ana nguo za watoto zinamsubiri. Aandae mtu mmoja wewe aandae watoto. Sijafanya ana mambo chungu zima hapo. Hivi wewe unapomuita, hebu Mama Juma njoo ndani. Akikwambia hapo unioni, wewe una akili, akikutoa akili unasema. Kwa sababu utakuwa huna akili, unamuona mtu anashughulika pale, ndio kuchukua sokoni kaleta viazi ndio anamenya. Wewe unamwambia njoo ndani kidogo. Sasa akikuuliza wewe una akili kweli, kwa hiyo niache viazi viungue jikoni au? Kwa maana utakuwa huna cha kusema Waislamu, huo ndio kweli. Kwa sababu unataka kumtia lawama. Kazi anazozifanya unaziona, kazi zile ilikuwa wewe utafute mfanyakazi afanye, yeye awe huru afu muite akatae. Na ikifika usiku saizi sasa ndio kumekuwa na tatizo la sugu la tendo la ndoa. Yaani tatizo hilo ni sugu kwenye majumba. Hawa wanaume sheki mtu ungempa hapa mic aongee adolonalo manyumbani. Yeye angezima moto. Yaani hilo tatizo ni sugu. Yaani unafika mahali unabembeleza tena. Mistari unatoa, mwanamke anakuambia kachoka. Kwani baki tangu asubuhi baki sasa yuko kwenye yaani sasa unaanza kutoa mistari hapo, unapiga mistari, naye anapiga mistari, unapiga mistari, unapiga mistari. Yaani unakuwa kachoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie tusiwe wenye kukimbia majukumu yetu. Kila mmoja atekeleze majukumu yake. Mwanamume upendo, na upendo lazima sasa utoe vile ulivyo navyo, acha una ubahili. Ukishakuwa mbahili na alafu unataka watu wakufanyie utiifu, jambo hilo haliwezekani. Mpe mwanamke zile haki zake zinazostahiki. Lisha familia vizuri. Mwanamke akikueleza majambo usio unayakataa mambo ya familia. Kwa mfano leo wanaume wengi pia hatutaki mambo ya familia ya wanaume, ya wanawake. Yaani wewe kaka Adamu hapo akitokea mkeo akikueleza bwana nyumbani bi mkubwa kapata stroke, kunatokea mchango 20 20 na kunja sura. Ndio shida hapo ilipo hapo. Wewe unakunja nini? Yaani kwa hiyo majukumu ya mkeo unaona wewe hayakuhusu. Hiyo ndio tatizo, hiyo matatizo sugu wanaume wengi tunayo hayo matatizo. Tunakataa majukumu ya upande wa mwanamke, yakitokea majukumu hataki kubeba yale majukumu. Alafu unataka mwanamke akupende, anakupendaje kwa mfano? Hawezi kukupenda. Sasa leo kila saa mwanamke analalamika, mimi kwa sababu nishazaa naye watoto. Mwenzie anamsimulia, anawasimulia wenzie, wenzie wewe unavumiliaje mambo hayo yote hayo? Sema sasa watoto nitakuja kuwapeleka. Yaani si ndio zinakaa kwa ajili ya watoto tu. Yaani mkeo akuelewe hata chembe kaka, mimi nakueleza. Kwa sababu mambo yako si ya kufanya mkeo akuelewe, chembe moja akuelewi. Kama hujazaa hujamzalisha watoto. Na sisi wanaume akatengeneza bwana mwanamke, kwetaka tulie, chap chap mpiga watoto watatu. Kwa sababu anajua ukishampiga watoto watatu yule mwanamke kila anapokwenda kule kuna watoto wangapi? Watatu. Watu anakataa majukumu. Kwa hiyo anaona bora afadhali auze sambusa akabiliane na hizo changamoto ambazo sio za kukabiliwa hizo changamoto. Ndio nyumba nyingi zimeharibika, makesi mengi sana, matatizo hayaishi, lakini sababu yake kwamba sisi kama muhimili, kina baba kama kiongozi kwenye nyumba tunakwepa majukumu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwe tunabeba majukumu yetu. Kwa kusema haya, na waombe radhi.
Na nimshukuru ndugu yangu kaka hapa Mwinyi na mzee Jejeje hapa kaka, umetuliza mvua, Mungu akulipe bwana.